Utafiti unaonyesha kuwa asilimia 12 hadi 15 ya watu kwenye ndoa wana tatizo la kupata mtoto. Hii ikimaanisha kati ya ndoa 6, moja kati ya hizo kuna tatizo la aina hii. Kikundi cha wataalamu wa uzazi nchini kwa ushirikiano na Wizara ya Afya kimezindua shirika litakalowahudumia watu walio na matatizo ya kupata watoto.
To advocate for the highest possible care in infertility care of patients. To facilitate and promote research in infertility.
Kulingana na wataalamu hawa, ni wanawake wanaobeba mzigo wa unyanyapaa kila wakati kuna tatizo la kupata mtoto, na juhudi za wengi za kupata msaada hukumbana na vizingiti vya kidini na kitamaduni.
Some people have even murdered their wives because of lack of children, and some women have committed suicide just because they've been unable to have children.
Mkurugenzi wa huduma za matibabu nchini Dr. Nicholas Muraguri aliongoza hafla hii, aliahidi kuwa serikali itasaidia kupunguza gharama za teknolojia zitakazosaidia kutoa huduma.
Because as we speak today, in the medical board, we have cases of frustrated couples who have taken some of our colleagues in front of the board saying they're conned. How do you communicate the issue that probably we have a 30% chance of success?
Hafla hii ya uzinduzi ilihudhuriwa na wataalamu mbalimbali wa masuala ya uzazi nchini. Hayo yanajiri huku kukiwa na mjadala kuhusu watoto wanaopatikana kupitia teknolojia ya maabara. Patrick Njendi, Nipashe Wikendi.